Mambo ni naweza kusema ni breaking news, ni habari nzuri ambayo tunapenda tuiangazie kwa ndugu zetu wote kwa ujumla waweze kuyafahamu na ni mambo gani na vipi yatakiwa tufanye na tutafaidika nao vipi. Lakini kabla sijaweza kwenda hapo, napenda kumuomba ndugu yetu, mtoto wetu, dada yetu, ukhti yetu Madam Biasha ambaye ni coordinator na ndio librarian wa hapa Mewa katika chombo hiki, ili aweze kutukaribisha rasmi na kutuelezea zile housekeeping za hapa mahali kwa mambo ya dharura. Madam Biasha, karibu sana, tuambie mawili matatu na wazee wako wako hapa inshallah. Bismillah.
Kuwaalika tena, kuwakaribisha katika Mewa Library, hususan Mewa. Mewa ni Muslim Education Welfare Association, ni shirika ambalo lilianzishwa miaka alhamdulillah, na mpaka sasa tunaendelea na kutoa huduma mbalimbali. Nikizungumzia kuhusu Mewa, tuko na 3 major projects. Tuko na hospitali, tuko na hii building the Mewa Community Center, kisha tuko na Mewa Health and Harm Reduction Project. Kwa hivyo leo ni fursa adhimu kuwapata nyinyi wageni wetu kuja hapa library. This is a community library, ni maktaba ya mtu yoyote ambaye aweza kuja hapa kutumia hizi resources ambazo ziko hapa. Na Mewa hatuchagui, hatubagui mtu yoyote, miaka yoyote, ikiwa ni mdogo, ni mkubwa. Na malengo yetu ya hii maktaba ni kuboresha elimu na vile vile kukuza vipaji vya watoto wetu. Kwa hivyo karibuni sana, na inshallah mkimaliza kikao hichi ningeomba pia mutembelee, muone zile activities, zile resources ambazo tuko nazo ambazo zinaweza kufaidisha mtu yoyote. Aidha mtu ataweza kuja hapa katika maktaba ama pia akiweko nyumbani kwake, kwa vile tumeintroduce pia virtual learning kwa watu wetu wa Mombasa na watu wote ambao wako ulimwenguni inshallah. Kwa hivyo karibuni sana.
Zima hivi vyama vyetu na mashirika yetu ya Kiislamu tuwe tutashirikiana kwa njia moja nyingine ili tuweze kupata kama ile wanaita synergy, tunapata more nguvu, tunaweza kusave katika duplication na inakuwa hakuna conflict. Kwa hivyo hapa tuna complement. Kwa hivyo nashukuru sana Madam Biasha na wakaribisha kubaki hapa na kusikiza, na alafu tutaweza kuendelea. Alhamdulillah, kama mnakumbuka katika message yangu ya kwanza ambayo nimetumania nilikuwa ni kuelezea kuwa agenda ilikuwa ni mbili tatu za muhimu. Kwanza ni kuweza kuiangazia TAQWA ni nani? TAQWA ni nani? Alafu tupate kupata point ya pili, kuwajua ni kina nani, kisha TAQWA wanafanya nini? Wanafanya biashara gani, wanafanya nini, na zile biashara wako nazo ni gani, zile product na services ni aina gani. Alafu zitaelezwa vipi zinatumika. Alafu ya tatu ilikuwa ni kujieleza kwa sasa alhamdulillah thumma alhamdulillah TAQWA SACCO kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala wamefungua ofisi hapa Mombasa baada ya miaka 25 wa in existence. Kwani hiki chama ndio cha kwanza, SACCO ya kwanza, au hii ni kampuni ni ya kwanza ya financial institution kwa kufuata misingi ya dini. It is the first Sharia compliant financial institution established since 1998 in Kenya. Zimekuwa kabla zile nyingine ambazo wazijua mwazisikia, na kabla zile conventional banks kuweka windows za Islamic Sharia na Islamic products. Kwa hivyo hii it has been there alhamdulillah. Ni vile tu kulikuwa na dhurufu fulani hawakuweza kuja Mombasa mapema hivyo, lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah wanao members kadhaa hapa mjini Mombasa, na wameweza kushirikiana nao na kucommunicate na wao na kuamiliana nao kwa kupitia njia ya mtandao. Alhamdulillah, siku hizi mitandao imetufanyia mambo mengi usahali. Kwa hivyo TAQWA ni kina nani? Kama nilivyotangulia kusema, imeanzishwa toka 98. Alhamdulillah, SACCO ziko nyingi tu katika nchi na ulimwengu wote kwa ujumla. Na bila kusahau mwezi huu tarehe 17 ilikuwa ndio International SACCO Day ambao husherekewa ulimwengu mzima. Na hii fikra na concept ya SACCO wallahi ni concept ambayo roots zake za Kiislamu.
Tunavyokumbushwa na mashaka yetu na nyinyi baadhi yenu mmetukumbusha, kwa kuwa kulikuwa na ile issue ya takaful, kuweka vitu pamoja na kusaidiana na mali pamoja na kumsaidia huyu na yule. Kwa hivyo under that basis ndio SACCO zikasimama, na alhamdulillah ziko nyingi. Hapo juzi wamesherehekea na sisi tukaenda tukaalikwa tukahudhuria, tukajijulisha kwa tuko Mombasa. Basi believe me, zile SACCO kubwa kubwa kina Bamburi, kina Poti na wengine na wengine walishangaa sana kuwa kuna SACCO ya Kiislamu, mnafanya kazi vipi? Mnatoa mikopo bila riba? Wakashangaa wakasema tutaka kuja, nikamwambia njooni mtutembelee. Hayo ni maneno tutazungumza nao baadaye, lakini alhamdulillah sasa ofisi imefunguliwa. Kwa hivyo tunapenda tujieleze ilianza vipi. Wale waanzilishi wa SACCO, na Mungu atawajazie kheri na wape nguvu na afya. The brainchild wa hii SACCO ni mzee wetu Dr. Ahmed Yusuf. Nadhani wengi wenu mnamjua, ni mtu amekuwa hapa Mombasa, ni mtu ambaye amefanya kazi na serikali katika education, na yeye ni katika yule ofisa mmoja katika ofisa ambaye alikuwa akisaini certificate zetu sisi za KCPE, zile za Kenya National Examination Council, yeye ndio anasign, Dr. Ahmed Yusuf. Kwa hiyo mtu ametoka mbali. Pamoja na wenzake wengine walijaribu sana kuepukana na mambo ya kuchukua mikopo katika hizi SACCO ziko katika ofisi za kiserikali, za kampuni tofauti tofauti, kwa kuwa kuna element of riba, element of interest. Wakakaa baadhi yao wachache, tufanye nini jamani, tujikomboe. Basi wakakaa wakaanzisha hiyo, very humble, waka struggle. Ukisikia history kwa wale wenyewe, wallahi utasikitika, lakini pia uta appreciate ile effort zao. Alhamdulillah ikasimama, wameenda polepole na mpaka wamefika hapa walipofikia. Mimi nilipokuwa nimediscover 2 years ago kwa ghafla, nikamwambia kwa nini hamna ofisi Mombasa? Kwa kuwa tuna hivi na hivi na hivi, tafutie ofisi. Mwaka ukapita, sikuweza kuwatimizia matalaba yao, lakini kwa shauri ya dhurufu za kazi nyingine nilikuwa nazo, lakini nilipokuwa nimeanza kudisengage katika masuala mengine huku nikifanya, ndio alhamdulillah kwa taufiki Allah mwaka huu mzima tumekwenda mbio na ofisi imesimama. Nasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wallahi kwangu mimi naona ni ukombozi kwa watu wetu wa Mombasa na pwani kwa ujumla. Maanake huku Nairobi nilipokwenda, nilipokuwa nachungulia chungulia katika system zao, nimeona ndugu zetu wale Waislamu na sio Waislamu wamefaidika pakubwa. Wameona umuhimu wa chombo hiki na mikopo inayopeana. Na malasaf shadid, ndugu zetu kutoka North Eastern walipata ndugu mmoja, nimesikia kama kwamba aliwashajaisha sana, alikuwa yajua, akawatia moyo, na wengi wao kutoka pande ile wamechukua as membership na as shareholder wa hii kampuni, ili kampuni ikifanya faida nao pia wako katika hiyo faida. Alhamdulillah, saizi namba inapanda polepole, imefikia katika 14,000 plus, lakini kwa taswira yangu wana uwezo wa kufika mpaka over 100,000. Kwa hivyo ofisi imefunguliwa hapa Mombasa just this month. Natarajia kwa haraka haraka katika hii miezi miwili iliyobakia mpaka Disemba, basi ikiwa hatukupata tupate ngaa 1000 2000. Mimi nilikuwa nimepanga 1000, lakini Abu Hamza akasema hapana, nimeamua 500. Hapa tunaweza kupata mpaka 2000 na kwa hiyo mpaka Disemba. Nikasema basi kufanya hivyo lazima tushirikiane na nyinyi kama madai wetu, mashehe wetu, mandugu zetu, tuweze kuliangazia kwa jamaa. Na alhamdulillah yeye Abu Hamza na Sheikh Dor ambaye nimemkumbuka, nikamzungumzia pia, nikikumbuka nikiwa na bado nafanya kazi hapa Mombasa na msikiti wetu niko pale Baruku, wallahi akijipiga nini kifua akieleza habari ya SACCO, akafungua akaika mikopo, mnakumbuka hapa msikitini akipia na watu, lakini ilikuwa is supposed to be a revolving fund, lakini kwa bahati mbaya wengine wasema cha kupata washazipiga hawarudishi tena. Nikaona mtu muhimu mzee wangu kuja kumwelezea, akaniambia wallahi naitaka sana, na leo namshukuru sana Sheikh Dor, barakallahu fik. Nimezungumza naye msikitini na ameniambia kikao ni muhimu, amekuja na inshallah tutampa nafasi. Kwa ufupi, hiyo ndio history fupi ambayo hii SACCO imeweza ku come all the way. Miaka 25 walisherehekea last year December. Ina komiti tofauti tofauti za kuendesha hii kikao. Komiti zao ziko za sharia, wana sharia compliant ambao mashehe ambao wanafuatilia. Loni haiendi through mpaka ipitie kwa sharia board, iangaliwe ndio ipite, kuangalia ni biashara gani mtu ana apply, isije kama ni biashara ya haramu, manake mapato yanayopatikana pale yataingia katika mfuko wa SACCO wa TAQWA na itagawanyia wale shareholder end of the year. Kwa hivyo atakwisha kinachoingia nchi halali. Kwa hivyo kuna board ya sheria Compliance inafuatiliwa ikiongozwa na ndugu yetu Sheikh Abdul Latif Abdul Karim wa Jamia Mosque, na wako na wengine ambao ni wasomi na wengine. Alafu kuna board ya supervisory na audit pia iko pale. Kuna board ya investment committee, kuna ya credit committee, kuna na pia board ya zile account tofauti tofauti ambazo wameanzisha. Kwa hivyo alhamdulillah, hizi mtakuja kuziona zaidi na mtakuja kuzifahamu. Na alhamdulillah chairman wetu mpaka sasa ambaye ameshikilia madaraka ni Sheikh Ahmed, Dr. Ahmed Yusuf, na mwana vice wake ni Sheikh Ahmed Hussein, na wana kamati mtakuja kuwajua baadaye. Kwa kuchunga wakati sitaki kwenda in details, lakini hayo ndio historia fupi ya Taqwa, na imehusika katika biashara ya kununua viwanja na kuuza kwa members kwa bei nafuu. Wamehusika katika project kama hizi development zinazofanya kama za Buxton Point, na kule Nairobi inaitwa Starehe Point na nyingine. Members wao wanakuwa negotiated na SACCO kuzungumza na wale developer kuwapatia nyumba kwa bei ambayo reasonable, kuondoa wale middle people na kila kitu. Na wale developers wame appreciate because they are getting their money faster and sooner than going waiting for walking na watu kama hao. Kwa hivyo alhamdulillah project imeendelea. Pia hii SACCO imenunua land, ni part of the work ambayo inafanya kwa kunufaisha members na wale shareholder. Kama wamenunua shamba sehemu za mahali maarufu Konza City, kutoka Machakos kwenda Nairobi, wamenunua land kiasi, shamba kiasi fulani, wakasubdivide, wakauza zile plot. Zile plot zilikuwa zimeanza kuuziwa members kwa only 300,000. Hivi sasa member akitaka kununua ni 450, lakini market price huko nje ni 600,000, 700,000 mpaka 8 kutegemea, lakini kwa members wanapata kwa bei nafuu. Nyingine ni sehemu ya Kajiado, walinunua shamba wameganya hivyo hivyo, walianza kuuzia member 400, sasa imefika mpaka 550, market yake ni zaidi ya hapo. Hiyo tu kufaidisha member, ili ile faida ikipatikana, alafu inarudi inagawanywa end of the year kwa shareholders. Na alhamdulillah share ya Taqwa imepanda value yake. Wale members wa kwanza wakinunua share, ambao ni one of the requirement ukifungua account na wewe ukitaka ufaidike as a member na uweze kuapply loan na uweze kupata mikopo, ni at least to buy one share. Ile share ilianza kuuzwa miaka hiyo kwa 12,000, lakini sasa alhamdulillah kwa hii company imepata value, imeappreciate, imepanda mpaka imefika sasa 15,300 na bado inaendelea kupanda. Kwa hivyo hiyo ni pia katika mikakati, mtu akifungua akaunti haihitajika, na haya malizo tutakuja kueleza baadaye. Kwa kumalizia, hii SACCO kila mara kwa mara inawalika wateja wao na wale shareholders wao kukutana na kujuana, kubadilishana mawazo, na pia inafuata sheria kwa kufuatia ile authority ambayo imewekwa na serikali yaitwa SASRA, Savings Regulatory Authority, ambayo hiyo ndio ina regulate activities na kufanya audit mara kwa mara, kuangalia mnafuata sheria sawa sawa, hakuna mambo ya money laundering, hakuna hivi, yote inafuatwa na inaangaliwa kwa macho ya microscopic eyes kuhakikisha wanafuata system sawa sawa. Na kila mwaka alhamdulillah thumma alhamdulillah, bila kufail, wanakuwa na AGM na kutana members kule Nairobi, wanakutana na wao wengine ambao wako mbali online, wana discuss, wanapeana ripoti zao na mambo kama hayo. Kwa kumalizia, utapata more information kuhusu hiki chama. Wa alaikum salam. Utapata more information kuhusu hiki SACCO kwa kupitia pia mitandao. Ukienda ukiangalia TAQWA SACCO, ukifungua utapata maalumati mengi, mpaka statement of accounts wako nazo kuonesha members wamegrow from year to year, inapanda, ile curve is going up and up, so is the profit inapanda ikipanda, na so are the assets being acquired, zile zinakuwa zinanunuliwa na hii chama pia zinapanda. Kwa ufupi, mambo yao mashallah ya progress polepole. Mojawapo sasa likiwa ni hii ofisi iliyofunguliwa iliyoko hapa Mombasa, ambayo kwa wale ambao wataka kufahamu ofisi yenyewe kwa mahali gani, ukiwa uko Moi Avenue, ukitoka Safaricom pale, ukipiga kona pale petrol station unapata ile Housing Finance. Zamani kulikuwa na ofisi nikiendesha pale ya Diane Blair, lakini vaja zako mbele kuna ile nini night club ambayo maarufu mwaijua, sipendi kuitaja taja sana kama address, lakini ukiteremka hapo mbele yaitwa nadhani Casablanca.
Ukienda hapo mbele utapata butchery, utapata na Alwatani Restaurant. Kwa hivyo sisi tuko kabla tumeshikana bavu kwa bavu na Alwatani Restaurant. Kuna jumba pale laitwa German Language Building, kabla hujafika pale DT Dobie. Siku hizi inaitwa Sfao Motors. Tuko pale chini, ofisi ilikuwa ni ya zamani yule bwana wakili mmoja akiitwa Kamina and Kamina, tumechukua hapo na alhamdulillah, mahali pazuri, mahali spacious vizuri, very convenient parking na kila kitu. Kwa hivyo tuko hapo kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 10:30. Tunajaribu sana ile over lunch hour tuweke ofisini kuwahudumia wale ambao watapata nafasi kuja pale, na Jumamosi ni kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30. Kwa hivyo nawaomba inshallah to visit pale ofisini, na maswali za ni mengi tutajibizana, na kwa huu mtandao pia tutaweza kujua mengi. Mweza kunipigia misimu, kuna namba ya ofisi 0790 0790 33 22 11. Hii ni namba ya ofisi, ukipiga mtandao atashika. Lakini na namba yangu pia wanaonijua, mnaijua namba yenu, namba yangu, na wale hawajui namba yangu ni public number ni 0721 538 077. Naweza nipigia anytime, naweza kukujibu, nitakujibu. Kama sikukujibu pengine nina dhurufu pale, nitajaribu baadaye kukujibu, lakini msichoke, na nawasihi sana ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, wazee wangu, hiki chombo ndio chombo kimekuja kukomboa na kuempower watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla. Ni chombo ambacho kimewekwa kwa misingi ya dini na wanafuata sheria zote za Kiislamu. Nitamwacha mwenzangu ndugu yetu hapa Abbas ataeleza ni akaunti aina gani ziko na vipi watakiwa masharti yake ni gani, na hapo kisha tutatoa nafasi ya kuuliza maswali. Shukran wa jazakumullah khair wal afwa minkum.
300 huwa ni ile subscription fee ambao 15,000 huwa ndio the share capital ya moja. Baada ya hapo hiyo share capital huwa ni transferable but non withdrawal. Unaweza mtu kama umefikia muda unasema basi mimi nataka nishafikisha malengo yangu, ile share capital yako unaweza ukaiuza kwa mtu mwingine. Na one share capital kulingana na taknuni ambazo za watu wa finance, mwaka jana one share capital ilikuwa iko na dividend ya 1373 which is equivalent to 11%. Halafu katika hii BOSA kuna other types of accounts kama normal account whereby one is able to get to a maximum of 2 million repayable within 3 years. One is also able to get a emergency loan. Emergency loan ambayo mtu anaweza kupata 100,000 ambao anafaa ailipe within 1 year, which is equivalent to 11 months. Alafu pia kuna school fees loan. Hii school fees loan mtu anapewa kiwango cha 200,000, 200,000 ambao anafaa ailipe within 1 year, which is equivalent to 12 months. Wanauliza vipi, yani katika hii mimi nina save then baada sijapata guarantors inakuwaje? Mtu aweza kuwa amesave 500,000 lakini sisi tunakupatia 3 times, lakini wewe mwenyewe ukaamua okay, mimi sitaki hiyo 3 times, nataka tu kiwango fulani. Mimi nimeweka 500,000 lakini nataka 100,000 pale katika ile pesa yangu niliyosave. Hasa mtu huwa anapatiwa ile kulingana maybe 80% of the amount that he has saved or she has saved. So huwa ina work hivyo. Alafu sasa tuna hii type nyingine ya pili ambayo ni FOSA. FOSA ni Front Office Service Activity. Hii ina work kama normal bank. Normal bank ambao kama banki zingine zote. Hapa unaweza kuwekeza pesa yako, alafu pia unaweza kutoa pesa yako wakati wowote. Katika hii account hii ni current account whereby kuna products ambazo TAQWA wenyewe SACCO ina provide to their members. Kuna kama asset finance, kuna car facilities, kuna hiyo kama maybe unataka nyumba, unataka gari, unataka kiwanja kununua na nini. Sasa hii account katika BOSA unafaa usave within 1 year, lakini katika hii account hii ya FOSA unafaa usave within 3 months. 3 months ambayo Wewe utakuwa umesave 20% of the amount ambayo ile ulikuwa unataka TAQWA ikusaidie. Kwa mfano, maybe uko na mradi wako wataka milioni 1, lakini sasa wewe wafaa uwe umesave 20% ya hiyo milioni 1 ambayo ni sawa na 200,000. Sasa sisi TAQWA huwa tuna provide 80% of the amount ambao sisi tutakupatia 800,000 pamoja na zile 200,000 zako tunaziunganisha tunakupatia. Katika ikiwa unataka kudeal na land ama unataka kujenga nyumba, hiyo unafaa uilipe within a period of 5 years, which is equivalent to 60 months. Mtu anafaa alipe pesa hiyo baada ya miezi 60. Alafu kama unataka gari ama unataka ni tuktuk ama nini, zote hizi
Kidogo. Hiyo 5 years kulipa after 5 years au kulipa during 5 years?
hiyo during hiyo 5 years from the moment you have started, you have been given the loan, you have a period of around 5 years to kulipa hiyo. Lakini sasa pia ni wewe mwenyewe uweza ukataka kulipa within 1 year, 6 months na nini, lakini sisi tumeweka hiyo period ya miaka 5 ili baada ya miaka 5. Lakini alafu pia huwa tunapeana room ambayo inasema maybe mtu ashikika, labda hakuweza biashara ikwenda vibaya nini na nini, anakuja anajieleza pale kama ofisi, basi hii miaka 5 mimi naona nilikuwa ninapatikana na jambo hili na hili na hili, huwa tunapatia yani room of expansion ya ile duration ambayo huyu mtu tunampatia hiyo loan. Alafu
Point yako ni kwamba baada ya inakuwaje ile loan inaanza kulipa lini?
naam,
The next month
the next month, from the next month, kama ninakupatia leo tarehe 1 ambayo ni tuseme ni kwa mfano Novemba leo tarehe 1, wewe by December wafaa uwe ushafanya ile installment yako ya kwanza ya miaka 5.
ya miaka 5.
Yeah. Alafu sasa katika hii fursa watu wanajiuliza vipi yani sasa sisi kwa sababu tukikupatia 800,000 waturudisha 800,000. Sisi katika ile tuna kitu inaitwa processing fee ya ile wakati wa loan. Hii tunasema maybe kuna zile legal services ambazo zinakuwa provided, kama maybe land, kuna title, kuna lawyer ambaye anakuwa involved yani during hiyo agreement. Sasa kuna some charges ambazo huwa zinahitajika mtu alipe, lakini hii ni from the moment you have qualified to get a loan. Tumekuwa okay, tumeindicate kuwa okay, now Mr. So and so amequalify kupata loan. Now tunasema ina depend on the amount ambayo ile wewe wataka, yani tuseme we have a minimum of 500 to a maximum of 10,000. Kama unachukua 10,000, maybe hiyo processing fee ni 500. Kama unachukua ni maybe milioni 1 huwa ni 10,000. So after that huwa hiyo period within that year unachukua
Ukitaka milioni 10 utalipa ngapi?
naam.
Ukiwa umeapply loan ya milioni 10, processing fees itakuwa ngapi?
Naam. Kwa sababu sijazishika hizo the range ambazo ni amounts, lakini so far kwa sababu wao so far wamefika mpaka 2 million kulingana na hii ofisi hapa, hiyo watu ambao wana apply sasa ni 10,000 iko hapo tu 10,000 katika hiyo processing fee yao.
Unajua pale kweli nikuuliza hivyo,
Ambao ilipa upfront.
Naam.
na kuna lugha wanatumia watu wa benki wanaziita hidden fees, hiding fees, kitu ambacho hukioni wewe, kwa sababu kwa mafomu zao ni fomu ni peji 40, kwa peji 40 utasoma utakuwa pale mahali pa kusaini usaini tu, kuna time ya kusoma peji 40.
Naam.
Na hii nasema kwa sababu through my personal practical experience na sitaki cha benki, ni katika benki zetu za Kiislamu tukija tukishtuka processing fees ya pesa kuchukua mkopo half a million, half a million. Nazungumza na niko recorded, therefore hakuna mtu ataweza kunichallenge. Nazungumza and I'm willing to be recorded. Tulipawa mkopo, tuwashukuru kwamba mkopo walitupa, lakini zile hidden fees ambazo hazionekani, tuje tukishtuka tukaenda kwa wale wetu tusha sign na pesa tushapawa half a million.
Kwa saini zenu tungependa haya mambo yasiwe ni ya kufitika fitika, please.
Watakwa huwa wanakueleza kabisa kabla hujachukua ile loan.
Initially walikuambia ni pesa ngapi?
Ni pesa karibu not less than 90 million.
Anasema initially walikuambia process fee ni pesa ngapi? Walikupatia any figure?
Tukwenda kwa na wenzangu kwa loan na tukapewa loan, alhamdulillah, lakini zile kama ninavyosema na ni kila mahali pages unazopawa ni kuanzia 20 mpaka 40. Huna time ya kusoma, labda umpelekee lawyer asomee, lakini kwa sababu tuna haraka ya ile mkopo tukasaini, na tuwashukuru manake imetufaa zile mkopo. Pointi yangu ni kwamba watu waelezwe kwamba hizi pesa tutawapa, lakini processing fees hizo mbali, masala ya musharaka mbali, mudharaba mbali, hizo ni ile wewe kutia sign, it was half a million.
The charges. Hiyo ni
Halafu hiyo loan mliopewa mtalipa, sio kwa ile half a million ndio basi. Na unfortunately at that time ilikuwa hata si free from interest, ilikuwa ndani iko interest karibu between 9 to 12% of whatever amount you took. Therefore, point yangu ni kwamba clients waelezwe, hiyo ndio very very
Na mimi napenda kusema pia on air na mimi nisikizwe, you recorded. Kwa alhamdulillah thumma alhamdulillah, for my past experience na kujua mambo yalivyo, kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Abbas, charges za ile loan ambayo ni under BOSA ambayo waweza pata up to 2 million shillings. The only charge utapata so far which has been approved, if you qualify for 2 million, the charge processing fee is 10,000, na ziko category tofauti tofauti between maybe 500 mpaka 10,000. Pengine chukua 200,000, mtu kwa 300,000, mtu kwa milioni 1. Charges ziko tofauti, lakini the maximum you can ever pay for this kind of loan ambayo under BOSA is this 10,000 one off. Lakini kama alivyotangulia kusema, kuna zile masharti kuwa wewe ni mtu umesave ile pesa, that is your saving, ambao maybe three times your saving, lakini at the same time you are a shareholder of at least one share. Masharti kama hayo ukiyatimiza, na kuhakikishia Sheikh Dor mzee wangu na audience na waliotusikiza, ni kwa kweli 10,000 ndio the maximum you pay so far, na any other charge whatever zitakazofanyika mbele huko haziwezi kupitishwa hivi mpaka ziende SASRA ambao ni authority ina regulate wa approve, kama vile Central Bank kuhusu masuala mengine ya wale mabanki. Kwa hivyo hii ndio charge ambayo iko kwa sasa, na inshallah tubakie hivyo, na watu waliochukua waweza kubook testimony, lakini aliposema Sheikh Dor ni kweli, kuna nyingine zile kuna hidden hidden, na inshallah kwa ile jambo la Kiislamu na jina lenyewe ni takwa, na tuifanye kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa ta'ala. Shukran.
Swali kidogo kidogo liko juu. Sema before signing the agreement ambayo ina page hizo semazo almost 40. So you are aware ile hidden charges zile we hukuzijua, lakini you are mentioning kama kuna interest, it was there almost 9 to 10%. Was it somewhere written or
Yeah, interest was there. Interest was very clear. Pesa ulizochukua interest unaambiwa kabla hujapewa.
so it wasn't Islamic?
But wanasema Islamic, lakini ndio hivyo.
They call it profit.
I agree with you kwamba mwisho huwa ni not Islamic. Let's twataraji na tuomba kwamba through TAQWA itakuwa Islamic kidhati, bimaana kalima, sio kule tuambiwa Islamic lakini it is not. So, lakini pointi aliyotaja Abbas ni kwamba utapata 2 million mwanzo uwe ni shareholder, but at least one share, even ni 12,000, even 15,000, number one. Number two, upawe 2 million tu utapawa 80% of what you have saved.
80.
80%.
80%
80% 20% ni ile amount ya save.
Unaona? Therefore utapewa 80% of what you have saved. Ikiwa 2 million ndio 80% of what you have saved utapewa. Lakini ikiwa wewe umesave na haijafika 80% of what you want, upawi. Unless nimefahamu makosa.
Na nasema kama vile wafaa wataka 1 million, wafaa huo umesave 20%. 20%, wewe uko na 20% of 1 million ambao ni 200,000. Alafu sisi tunakupatia 80% ambao ni 800,000 of 1 million.
Basi
Therefore 800,000 ni mkopo, 200,000 zako.
Unaona? Eh, 200,000 zako.
Sasa utahesabu ni 800,000 mkopo au utahesabu ni 1 million mkopo?
800,000. Sasa sisi wakati watulipa 800,000 kwa sababu ile 200,000 ni pesa yako.
Hey. Hey. Na hiyo it has to be within 3 months. You can't get a loan below 3 months before elapsing of after 3 months.
After 3 months, you must have deposit within those 3 months, yeah, for the amount that you want to be given.
No.
Unajua kila kitu kina wakati wake, pengine uongojee, uangalie account umeendesha vipi na hivi na hivi, sio mambo ya haraka haraka na umjui mtu na unapata umjue customer. However, kuna request ambayo tumeipatiwa na some of the customer kama wewe na wengine, basi jamani, mmekuja Mombasa ndio first time, hakuna zile offer ambazo mtapatia tu Mombasa, at least wale the first 100 people mwapatie pengine baada ya mwaka, mwapatie baada ya miezi 6 au baada ya miezi 3, mwapatie baada ya moja au moja na nusu. Hayo ni maoni na maombi yamefanywa, lakini tushapeleka na tutazidi kuwapeleka, yakiwa wamekubalika ala wasala, lakini hii ndio requirement. After 3 months utapata loan under FOSA na after 1 year utapata loan under BOSA. Baada ya account ile imeendeshwa vizuri, umeweka regular payment, na kama ile ya save inaendelesha, una save vizuri bila kufail na mambo kama hayo.
Bwana basi, mimi nimeomba 800,000. Guarantee yako ni guarantee itakuwa
Guarantee yako sasa itategemea ni kama ni ardhi itakuwa ni title, kama ni gari itakuwa ni logbook.
Na ndizo tofauti, district tofauti ni hizo mbili. Under BOSA security yako ni ile pesa yako, savings yako pamoja na members ndio wamekuguarantee mpaka 2 million shillings. Na hii under FOSA front office savings activity, security yako ni title deed, ni logbook na vinginevyo katika hizo ya ardhi, ya shamba na vitu kama hayo. Au ni charitable mortgage kwa watu wa working capital. Na kuna loan aina mbili katika under FOSA. Kuna working capital na kuna asset finance ya equipment ama gari ama mortgage finance ya nyumba. Watu wa biashara pengine nataka working capital, mtu anataka kununua mafriji, kutoka ma TV vile hivyo, unaleta invoice yako, una ile ya whatever we have agreed discount, wewe leta 20% yako tia katika account, ile 80% the bank will put together and pay the supplier. Baada ya zile process zote za valuation, za security, kuchaji imefanyika, na sasa pesa yake. Na kama ni gari, after ule muda umepita, na kama umependelea kulipa mapema mwenyewe zaidi, ala wasala, leo utapatiwa ni yako transfer, na kama ni nyumba itakuwa ni yako transfer. Kitu ambacho ni kimeona ni kizuri na tofauti na zingine, kuna SACCO nyingine ya come to learn, they don't encourage people to pay sooner than the payment. Kwa hiyo mpa loan kulipa miaka 5, hata kulipa miaka 5 ile ile, maana wana ma interest wameivuta ili wapate kufaidika. Hii SACCO kwa kuwa kama alivyosema ndugu yangu basi, ukiwa unataka kulipa kwa muda wa miaka 3 na una uwezo kupata neema, ukibandika pale hakuna penalties wala hakuna ile loss of income or loss of whatever profit ambayo tumekosa, basi tutakupiga. Umetaka kulipa kwa miaka 2 umepata kitu miaka zaidi, ala wasala. Because kama nilivyotangulia kusema, malengo ni kusaidia watu na kuwatoa katika maskini na katika majanga na ashapata matunda yake. Hiyo ndio malengo. Kwa hivyo ukitaka kulipa suna ni sawa. SACCO nyingine wanakuchaji mapenalty na mambo kama hayo. Hii hamna kitu kama hayo.
Alafu katika hii under FOSA, kama wataka kununuliwa gari sasa itabidi iwe iko 6 years back. Yaani hatununulie mtu gari ambayo labda ina miaka 8 zaidi.
Iliyozeeka zaidi ya miaka 6.
Sasa yafaa iwe within hiyo 6 years. Alafu pia katika FOSA huwa hatukupatii direct money to you ambao wewe ni member wetu, umeapply ufaa tukupatie loan, hatutoandika cheki direct to your name.
Huwa tutaandika direct maybe unataka kujenga nyumba, then to the contractor tutaandika hiyo cheki, kama maybe ni 1 million, 2 million itakuwa kwake, ama wewe labda kwa ndugu yako, mke wako ama mamako, ndio the check itakuwa written to their names, lakini si direct kwa jina lako. Yeah. Alafu pia watu wanauliza, "Okay, sawa, nyinyi mwapata faida vipi? Alafu mwajiendeleza vipi, kama maybe hivyo kama mishahara, kulipa ofisi na nini?" Alafu tunasema tuna akaunti mbili, na akaunti ya Fosa huwa ni product ya SACCO, ya TAQWA SACCO, ambayo ina hizo banking services ambazo tuko na hiyo Taqwa Hela, ni mobile banking whereby unaweza weka pesa ukatoa. Kuna hizo transfer charges ambao mtu kama umetoa pesa si unakatwa. Hizo ndio huwa zinakuwa pesa ambazo zinaendeleza the daily operations of TAQWA SACCO. Alafu pia wamejiinvolve na katika real estate. The highest percent tuko katika real estate, kama hii Buxton Point, kuna hiyo Starehe Point, kuna hiyo Konza, ambazo at the end of the year tunapata the profit ambayo inakuwa shared among the members. Sasa that profit huwa ina depend na the amount of shares you have. Kama utakuwa una share moja, basi wewe utapata 1 times, kama last year ilikuwa 1373, itakuwa times that number. Kama ni 10, then 10, hiyo 10 times 1373
1300 ndio ilikuwa
Dividend per share.
ilikuwa dividend per share moja.
per share.
So
Sasa una share moja utapata
utapata hiyo 1000.
1300.
Kama una share 10, then utapata mara 10 yake hivyo.
So members wote hapa mmesema mna karibu members takriban karibu 14,000,
14,250.
roughly 14,000. Therefore hawa 14,000 wote wapata 1370.
Wapata, lakini sasa ita depend, unajua kuna wengine ni domu ambaye labda mtu account anayo katika hiyo, tukijaribu kuangalia hiyo namba ya members ambao tuko nao, kuna labda alikuwa mtu member kafariki, lakini still the number is there, the account number bado iko.
Shareholder.
So tukisema tunajaribu kuangalia hiyo, tunaweza tukame kama kules kama maybe 200 ama namba yoyote yani. So tuseme we have a total number of around active members. Tuseme kama active members,
What is the active member?
active member is a member who ambaye anafanya ile daily contribution, monthly daily contribution, kwa sababu you are supposed to deposit a minimum of 2200
Kila mwezi.
kila mwezi katika BOSA. Unaona, unafaa ufanye hiyo account yako ili iwe active.
So ikiwa hukufanya, ikitoka dividends hupati.
So naam,
Ikiwa unayo account ya pesa lakini huko
Utapata as long you have a share.
hata kama pesa 2000 huwezi kufanya.
Wewe utapata share. Lakini sasa hiyo kwa mambo na loan sasa itaangaliwa ile activeness yako ya wewe ya kufanya deposit zako, lakini as long you have a share you qualify for the yearly dividend, yeah.
Ile In fact ni swali zuri sana, Sheikh Zori, hilo umeliuliza.
So can you go back to our members 14,000? Si wote ni wana share? Kuuliza wakasema la, hawana power wote, watapata
Nitakujibia hapo kwa sababu nikisema 14,255 lazima katika BOSA ili uwe na one share capital lazima umalize a period of one year. Tunakuja Mombasa, si ndio?
No.
Tunakuja Mombasa hapa ili wewe, kuna wengine wamefungwa leo mpaka Disemba tutakuwa na annual, tutakuwa na hiyo annual yani, unaona, ambao tunapeana dividend, unaelewa?
Ndio. Ndio. No.
Are they finish the year?
No.
bado.
Bado itakuwa bado.
Hapa angalia
Nishafahamu. Hiyo nishafahamu. Nasema hawa 14,000 definitely kunyita mwanze takriban miaka 20, sio? Sasa it means hawa 14,000 tufanye 10,000 Washamaliza hotela. So swali langu tena linarejea tena.
Na wapata, sio
Watapata 1,300
Pata nini?
sio watapata, wanapata
na aya
Unapata. Ile ni swali zuri,
wanapata
unaposema kufanya hiyo
maana nadhani ni swali nzuri kwa sababu naambia na mimi mwenyewe kidogo kuna wakati nilipoteza. Kwa hiyo kuna savings na kuna share. Yule unaweka katika akaunti yako upate loan ni savings account ambayo unapata matatu yake. Alafu kuna na share, kuna share moja, unaweza kuwa na share mbili. Sasa wewe as a shareholder you continue getting dividends. Lakini kama umefail wewe katika savings zako, kuna mwezi umeruka, kuna hivi na hivi, watakuwa itakupatia kidogo changamoto kwa kupata loan process yako. Sio kata kukatalia. Kwa mfano kuna mwezi mmoja hukulipa, imeruka mwezi wa pili. Sasa ile loan yako itakuwa penye watakwambia catch up mwezi ujao, na wataidefer by one month, wataipostpone by one month. Kwa hivyo loan utapata, utabidi urectify mambo fulani, lakini as a shareholder you continue getting dividends. For information, kuna watu wamenipigia simu, they just want to buy shares. So they just want to have shares ili waona hii kampuni ina prospect ya kufanya mambo mengi na share. Mimi sitaki kuomba loan, nataka kuweka akiba, nataka kununua share. Ameona yeye afadhali share zake, ile savings zake aweke katika share ambayo itafanya kazi na atapata dividend.
Ile wewe umedeposit. Lakini sasa ujue tuna account ya Fosa. Fosa ambayo ni hiyo current account yako. Pale wezeka 100,000, weka 200,000, weka 300,000, unaona? Sasa unatupatia sisi directives kuwa monthly charges na ile monthly contribution yako ikuwe deducted from your FOSA account. Unaona? From your FOSA account. So sisi tuna standing order yani.
Kama standing order.
Exactly.
So tunatoa kule tunakuwekea huko. Inakuwa hivyo.
Exactly. Shafahamu eh? Maana na uzuri wenyewe alhamdulillah, ukifungua account, ukiregister wewe kufungua account as a member, eh? Zile system ina account zote ziko open for you to utilize. Kuna ile account under Bosa ambayo ya savings ili upate credit ambayo unalipa service charge shilingi 200, na una nafasi ya kuactivate account yako ya Fosa ya hiyo current account, ya savings account, ya pengine unataka kufungua ya mtoto, pengine unataka kufungua ya haji account, maana kuna facility kwa haji account na account nyingine. Those accounts they are there, lakini they are zero zero. Sasa if you have put money in your current account, unaweza kupia pengine kama 100,000 ukaweka standing order, mimi kila mwezi peleka pesa pale, peleka pesa katika savings ya mtoto, peleka at no charge. Hizi account zote wazi operate kwa ile shilingi 200. Utaoperate savings yako ya mtoto, yako ile ya haji kama umefungua utakusave, na ile yako ya kuchukua loan kule. All these account, ile current account yako yote utaioperate kwa hiyo shilingi 200 peke yake. Na hiyo ukiweka standing order hakuna charge zote. Sasa kama hii swali alijibu bwana vizuri, akamwambia unaweza kuweka pesa yote kwa ile current account, weka standing order, kila mwezi ingia kule ambayo itakuwa ni. Na hiyo hiyo pesa ndio katika current account yako, wataka kumlipa mtu kwa M-Pesa, wamtumania mtu kwa M-Pesa. Kwa sasa ni M-Pesa, ni Safaricom, lakini kwenda mbele kuna mikataba itafanyika pengine na Airtel pia, itakuwa mtu anaweza kutuma safari kutuma pesa kwa Airtel vizuri. Lakini kwa sasa ni Safaricom.
Abbas, share ikiwa nimeshanunua na nimemwona nataka toka. What is the procedure?
Okay. Sasa kama nilivyosema, nilivyotangulia kwa kusema, ile share yako, yani you can't withdraw the amount, but wataka kutoka, kuna ile inaitwa partial withdraw, unataka kutoka katika SACCO, unaona?
Nataka toka kabisa.
Sasa sisi ile unaweza muuzia mtu, sana sana sisi huwa ndio twaifanyia marketing ile share yako, yani unaona, tunamuuzia mtu mwingine, alafu ile pesa yako inakuwa deposit to the FOSA account, yeah. Lakini sasa huwa kuna a period ambao huwa tunakupatia maybe ni 1 month, 2 months, tunakwambia sasa tunaiweka on market ile share yako, kama share moja, share mbili, ndio huwa tunaiweka hivyo.
And how do you determine the market value of the share by then, by that time when you want to dispose it?
Sasa itategemea na the last ile annual. Alafu sasa unajua kila mmoja, sasa mimi nitasema nitaiset to the members kwa sababu yafaa inunuliwe na members, unaelewa?
Ndio. Naam.
Sasa inaweza kuwa mtu akainunua at the fixed amount ambayo iko, ama mwingine akainunua kwa chini, yani kwa bei ya chini.
Kwa bei chini. So hakuna guarantee kwamba just because I paid 14,000 nitapata 14,000.
Depend upon members, waweza taka kupata pesa 3,000 ikashuka mpaka 5000.
Haiwezi shuka huko. Haiwezi kushuka. So far inapouzwa huwa inakuwa na a less of kama 300 300 400 hapo. So far, yeah. From the amount maybe ni hiyo 15,300, then inakuja hapo inakuja 14 something, 14,700, kwa sababu hiyo 15,300 ile ni subscription fee yako, si yako ni 15,000.
Now,
So wewe utapata kama 14 something, kwa sababu ita depend pia na amount of shares you have. Yeah.
ndio
The more shares you have, kwa sababu utachukua kama hiyo 15,000 times kama ni 40, so ukipiga by 40 hapo unajua ni pesa ngapi.
the number of shares.
So huwa inaenda hivyo.
Na is it possible ikiwa yani ishawahi kutokea ama yaweza kutokea kuwa ukapata a higher market value than the one you bought?
Kwa sababu mimi siwezi ingia sana hapo, kwa sababu na kama miezi 2 TAQWA haya.
Ndiyo.
Unaona mimi niingia na miezi 2 sasa kuna
Kwa hiyo mara nyingi tunasema hakuna Kiislamu, lakini na mara zote hakuna Kiislamu, kwa sababu shares Kiislamu ni lazima saa zote upate profit, hayo tena Kiislamu, maanake ni jina tu, lakini ni kama interest. Share ya Kiislamu siku ukiwa kuna faida upate, na siku kuna hasara ukose. Ndio share ya Kiislamu ni ya msingi. Otherwise wewe umeamua ni share ya kupata tu, utakuwa hupata Kiislamu. That's one. Two, bahati nzuri sio sana kumuuliza maswali mengi, amejiokoa aliposema yuko only 2 months old. Itakuwa tabu kuuliza, lakini nataka nimpe kama ni taalimu kwamba through our experience kina Safaricom, kina KQ, kina Bamburi, mention them, huja time zikashuka vibaya sana, vibaya sana, hata utakuuza huwezi kuuza, hata ile kushuka ile bei ununua shilingi 5 mfano, wataka shilingi 2 pia upate. Therefore I would advise you, usiseme kwamba share ni 14,000 utapata less 300 less, I don't think so.
Huwezi kupata.
Hiyo in fact sikusikia swali lake, lakini ninapofahamu nilivyosema share inakuwa determined
Na wale shareholders
na ndio ya. Sasa kwa mfano nitakupa good example, ilitokea watu iko watu wataka kuuza, na ndio jamani, ndugu zangu, ndio muhimu wale ma shareholders na members katika hii SACCO wajuane. Unaona? Maanake hatufai kuwa advertise fulani na fulani, lakini watu wajuane kwa kuita friends na nini. Wewe umeshindikana, wataka kutoka kwa sababu moja nyingine, wataka pesa yako kuuza, because kampuni haiwezi kununua shares za penye kisheria. Na unfortunately there's something I was going to say, lakini nitatoa fikra kwa wengine, nitaizungumza naye kando, kwa kuwa katika stock exchange, stock market, there are agents and there's a place where they go to the stock market kununua kuuza. Hili so far nimeona ni gap katika SACCO na imenipa some business idea ambayo I want to pursue inshallah going forward. I'll come to that na wewe baadaye. Lakini kwa ufupi, ukijuana kwa members mmejuana, kisha kwa mimi kutoka kwa na fulani fulani, basi asha kwa ile mtu amenunua kwa 12,000 na sasa share pale ni 15,000, bwana ndio basi unapatia kwa hii bei sasa, ni kama mtu kununua dola, basi bei hii mtasikizana wewe na yeye, wewe mtakakubaliana, the company is not interfering, ankuuzia kwa shilingi 10,000, ankuuzia kwa 16,000, mmekubaliana, yeye atajaza form ya kwa mimi na transfer share zangu hizi kwa member number so and so, you don't even indicate the price pale. Alafu itakuja mtamaliza nini kwa nini hivi. Kuna list ya watu sasa hizi wataka kutoka kwa sababu moja nyingine, na hapo pale ndio tunajaribu kumatch na kuwapatia nafasi ya kumaliza pamoja. Kwa hivyo mimi kama nilivyomwambia, si sisi kudetermine hapo hii bei ni market na ile masikilizano baina ya members. Jazakallahu khair.
Mimi mjomba wangu alifariki, alikuwa Railways ana shares, na zile pesa za shares zilikuwa zikija kwa Al-Aqsali kwa manager wa
kama
Dai Barclays.
Barclays. Barclays kwa yeye ndio in charge. Huwezi kuamini Sheikh Baba alikuwa kwa mwaka alitoa shilingi 300. Sheikh yaitwaje dividends shilingi 300. Sasa ni yategemea Si ati kwa
Ndio.
Yeah, pia stability ya ile organization, stability inasema pia ndio yategemea kama hivyo usemavyo, from 15,000 uje pawe kama 5,000, ushafahamu ukiwa wewe wataka refund, uwe refunded.
exactly. Afanye faida, afanye faida.
Pia nafikiri stability ya ile organization pia it really matters, ile kabisa.
Ya sana. Sana. Stability ndio most important.
Kuna kitu cha kusema mimi nimechelewa kuja, lakini kuna katika share in the stock exchange ya Kenya Stock Exchange tuseme is TAQWA SACCO in the stock exchange kila siku tuna trade au is a different sort of entity? Manake ukiogopa habari ya fluctuation, kuna watu hufanya games katika shares. They can kill your shares if you, or they want to kill you, watacheza games, watauza right. Kuna kitu, kuna mchezo katika share market, lakini is TAQWA SACCO in the share market ya Kenya or not? Hapo huwezi kuogopa kwamba itaanguka bei, maana ni yategemea watu wanaokula, watu wanaoingia, labda watu decide tuwape watu pesa ngapi mwaka huu, tupate faida ngapi. Katika ile faida, let's share the profit with everybody, let's share with everybody. Kisha kuna watu wasema pale 10%, 10% profit, si ati it's 10%, it doesn't mean kwamba lazima utapata 10%. Hii 10% ni kama ukichukua kama murabaha loan. Murabaha loan, wewe mwenyewe utakuchagua gari, wataka gari for 1 million katika murabaha loan, murabaha. Wao wakwambia wazi kwamba kwa murabaha we want 10%. So we will buy the car from the car salesman at 1 million. Sisi tutaongeza 10% yetu ili profitability yetu tutakuzia wewe kisha, and you know that tumenunua at 1 million and we are making a profit of 100,000. Wewe buyer utajua, na Kiislamu ni hivyo, you know the truth kwamba hii ni murabaha, ribh, profitability.
Hassan, Hassan, can I just intervene hapo?
Huh? Huh?
The moment Islamu, unajua kuuza, kununua na kuuza ni biashara ya halali, hakuna shaka kabisa.
Yeah. Halal, yeah.
Inakuwa ni haramu ala Hasan the moment you put an amount kwamba percentage wise, but
It's a profit, it's a probably it's a percentage, but it's a profit.
ano, ngoja ngoja ngoja, mimi nanunua kwa shilingi 30, nataka kuuza kwa shilingi 35, na wewe umekuja unataka kwa shilingi 35, halali, tukubaliane. Lakini nikisema hii bei ni shilingi 30, nitaput profit ya 3%, itakuwa ni interest. The moment you declare
No, but you know the original price, unajua process sasa. Chukua ukitaka, chukua, ukitaka wacha, wewe lakini I want the profit. Wewe utalipa baada ya mwaka.
watakawacha watakaotakuwa wacha sasa, haiwi tena Kiislamu, haiwi tena Kiislamu, Sheikh.
Ah, it's transparent kwamba hii gari yauzwa kwa hiyo.
Ndio si magari yote hapa twajua,
Wewe uchagua ile gari, mimi nitainunua, mimi nitainunua ile gari, mimi as a bank, as TAQWA nitainunua hiyo gari.
lakini asiseme percentage, aseme gari bwana umeleta showroom ni 1.5 million showroom, lakini sisi TAQWA tukuja kwa 1.6.
Kisha milioni.
TAQWA they are not allowed to.
Because you pay, utalipa baada ya miaka 2, ndio that's why the price itapanda.
Ndio tushakubaliana, la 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 la, don't go that way, don't go that way.
Sasa wewe wataka bei hiyo, hutaki bei hiyo. Ni business sale, buying and selling. Huh?
Tushakubaliana kwamba gari ni 1.5, TAQWA watakuzia kwa 1.7, lakini TAQWA will not tell you we sell you hili gari 1.5 plus 10% interest.
Yes. Yes.
They are not supposed to say that.
Haisema hivyo. Yeye atakwambia tu wewe watakulipa after 2-3 years.
Exactly. That's my point. No problem.
The price is this. Nitaongeza 10%. Faida yangu.
They were supposed to say that here. Yes. Waseme amount, not the percentage.
Ndio mimi nakwambia ili ufahamu ile 10% na kusema hao 10% murabaha yao, kwa that's the profit you get because you're going to pay in 3 years.
Profit yaruhusiwa.
Utalipa na miaka 3 utalipa wewe.
Sheikh Hassan, profit yaruhusiwa.
Uko pamoja, lakini sasa Sheikh asema hataki ile itaje ile profit.
We are together. We are together kabisa.
Yes.
The only terms ndio hapa.
Lakini sasa the right person kujibu ni watu wa Sharia board, si hawa.
Exactly.
Sasa wala I think you are talking about the same thing in the way it has been put ndio itakuwa sawa.
Same thing.
Na masala kama haya naomba tusiende juu sasa kwa sasa, kwa kuwa mashallah alhamdulillah, kama nilivyowaambia na napenda walika tena tarehe 2 Jumamosi, Chandaria Hall pale utakuja ma expert wa Islamic banking Na masharia board expert wale hizi tutaweza kuuliza masaa technical kama, lakini yameshapigwa msasa na nakubaliana vile mnavyosema yote ni ile presentation yake.
Terms.
However, hii issue ya pricing ya share ya kuuzwa na kununua, hiyo kama nilivyokuambia ni willing buyer willing seller. Mtu ataka determine. Mimi mwenyewe nakwambia nisha kama cross hiyo na nikafanya hii transaction pamoja jamaa amekuwa na shida zake, kwa kusaidiana na inshallah itakuja. Na all in all ni kwa when you are a member with your savings and you are also a shareholder, it's a win-win for you. Hiyo uwe kupata loan na ile biashara unayofanya na zitakuwa zimefanya kwa Islamic sheria ni business halali, utapata dividends wewe. Kwa hivyo inshallah hapa ndio tulikuwa tunataka kumalizia kwa sasa, na sisi tuko tayari kuendelea, lakini najua nyinyi mna dhurufu zenu, na kama kuna maswali ahlan sana tuulizeni, na pia ni kama nilivyokuambia, ukienda kwa mtandao ziko hizi information zote mpaka the last financial institutions ziko pale zinaonyesha what is the member ya kwa sasa kumebadilika tena, what is the profit, how is the deposit gani, nini gani. Alhamdulillah, deposit mpaka sasa they are over 1.2 or 3 billion, lakini of course lazima wache room, loan imepeana haijafika 1 billion, lakini zinakaribia huko. Kwa hivyo kuna room for, kuna ile itwaje cushion pale, unaona assets zao pia zimepanda. So when you look at the graph ambayo ningekuwa nimeonyesha kisa kwa sana, utaona ile graph inapanda inapanda, na alhamdulillah thumma alhamdulillah, with the opening of this branch in Mombasa, biidhnillahi taala, na kwa support yenu na dua zenu, inshallah we make a big stride for the benefit of the members, the shareholders and the TAQWA organization in general. Because
Unajua, we've learned so much, lakini nataka niseme kwamba kuna sijui why kuna slow growth miaka 20, kwa sababu ni chama chetu cha Kiislamu, ikiwa wana only 14,000, it means that it was a very slow growth, very slow.
alhamdulillah
Sisi Waislamu kwa idadi yote tutakuwa waambiwa tuambiwe ni 20% nini, tukua hivi ni only 5 million Kenya. Sasa leo ikiwa miaka 20 chama chetu cha TAQWA kina only 14,000, it is not very encouraging. It's not kabisa. Something has to be done kwamba let's hope Mombasa branch au Pwani kiwe more active, kwa sababu ukiangalia 20 years,
Followed by Garissa.
25.
25 years tuna members 14,000 ni very very slow growth. Therefore labda jamaa wenyewe kwa hawajaamua kupanua labda au marketing was slow, lakini ni muhimu sana lao ile idadi yetu tulionayo, hata tuambiwe ni 5 million, we are more than 10 million, lakini tuambiwe ni 5 million, target iwe at least hatuna TAQWA tuna 1 million ya Kenya nzima, at least tuna 1 million inshallah.
Marketing strategies.
Nadhani message Sheikh Dor imekuwa captured vizuri. Nadhani wakurugenzi wanasikia na baadhi yetu ambao ni wafanyikazi tunasikia. Nakubaliana na wewe 100%, lakini it takes me, you and I kuifanya ikagrow. Ikiwa mimi I've been in the financial institution katika hiyo industry, you know very well I was in Barclays. Alhamdulillah, nikaenda tukafungua ile Dial pale. Wallahi, I came to know about TAQWA 2 years ago when I was in Nairobi. Na nimeona yes, they have done a lot, lakini they are very cautious on how they move. Lakini nimeambia wale wazee wangu na niko kwa saa ingine you have to take the plunge and take the risk. Lakini biidhnillahi taala wamekubali na wameona na hamu, wamefungua ofisi Mombasa. Naona inshallah they will grow very far. Na your support starting with you today, inshallah fomu ziko hapa za kufungua account, na ningependelea nyinyi ambao mko hapa mjafungua, inshallah tufungue. Ni very simple, ni kupiga picha, ni kutoa copy ID, PIN number na statement yako, na tuanze deposit na unaweza lipa kwa mtandao. Mfano ukifanya hivyo na umwambie na mwenzako na mwingine umwambie mwenzako, hivi ninavyokomesha kidogo, alhamdulillah Al Ihsaan wako hapa. Kama ndugu yetu juzi alifanya Abu Shuraim, mashallah, tumepata simu kila upande na kila mmoja atakuja kufungua account. Sheikh Hassan Al-Jabri naye amefanya pati yake, ametia katika mitandao za group za Mombasa, Masimu yamekuja, watu wakipigia masimu, wallahi Sheikh Dor, naomba inshallah ile kama zile nia yako ulikuwa umeweka na Sidi Mbaruku ukizungumza habari ya SACCO na nini, inshallah ile dream yako na passion yako inshallah itakuwa achieved biidhnillah taala. Maanake kama vile mlivyoikuza One Shilling Foundation, mlileta kutoka Nairobi, ikawa watu wakacontribute, wakaenda mapeni, wakafanya hivi, ikawa yafanyika na watu wa Kenya wote kwa jumla, ukaona watu wa Mombasa na ile ya Nairobi ikawa kidogo weekend. Sasa ikatolewa pale One Shilling Foundation. Leo mashallah tunataka members wote wa One Shilling Foundation wawe on board, na ndio hiyo tuta expand. Ndio nasema tukishikana, that synergy ambayo tutakuwa nayo, wallahi tutapeleka mujtama mbele sana. Tu hatuna Baitul Mal, lakini mimi kwa mtazamo wangu ya kuwa hatuna zile nini vitu za kusema ni Baitul Mal, lakini mimi kwa upande mwingine hii nachukulia is a step towards achieving that one, maana itakomboa watu wengi Mombasa na pwani kwa ujumla inshallah.
Na kitu kingine naweza ongezea, kwa sababu nimepata suggestions za watu kwa nini imechukua muda miaka mingi haija grow, yani unaona. Sasa ukiangalia some of their projects nyingi ziko Nairobi, ziko Kajiado na nini, na mtu sasa yeye akaa Mombasa, yeye akaa Kilifi. Sasa yuanza kutafakari, sasa mimi niingia katika chama hiki, lakini sasa kiwanja changu kuko Kajiado na mimi naishi Kwale. Sasa unaona yani kuna uzito fulani. Sasa ndio katika yale maoni ya watu wanasema nyinyi mwafahamu mweke mikakati kama TAQWA, muangalie kama labda ni Kilifi, Kwale, labda mnunua ardhi kama ni ekari ngapi mnunua, alafu mkazikatakata, at least members wakanunua, wajua wazi mimi niko TAQWA kama member, lakini kiwanja changu kiko karibu na mimi kuliko mimi kuwa mbali, lazima niende sijui wapi, ama ninachukua hiyo kiwanja alafu nikakiuza nini. Sasa hiyo pia ilikuwa yafanya watu wa Pwani na Mombasa kwa wazito pia katika hili swala, kwa sababu wingi ukiangalia maoni yao, wao wanataka kujiinvolve sana katika asset finance, si ati mambo ya kuweka tu baada ya mwaka aangalie atapata pesa ngapi. Mtu anataka kuangalia okay, mi baada ya miaka miwili, miaka mitatu, at least nina nyumba yangu, at least nina shamba yangu. Sasa hiyo ndo wingi wanaomba, yani kama TAQWA watakaa pamoja na chairman na bodi yao nzima waangalie hapa Mombasa watafanya hivi.
Ni muhimu. Mimi nakubali sana hayo basi, na two things nataka nitoe kama my personal contribution kwako na kwa Alaksali.
Fikra.
Ningeomba msisahau diaspora, na niko tayari kujitolea bila malipo, sitaki kulipwa sawa, kutoa advice na how to enter the market of diaspora without payment. Sitaki chochote, nataka tu hichi chama kiweze kuinuka, kwa sababu diaspora ni pesa, na diaspora walioko nje, hasa watu wetu hawajapata kujua chama cha Kiislamu kama hichi.
Jazakallah khair. Takbir.
Therefore, kwa sani zenu muangalie njia gani ya kuweza kuwa create a department, a special one for diaspora, ili na wao wajue kwamba hiyo point uliosema diaspora walikonde ndio wasiwasi wao kwamba project ni Kajiado na wapi, mimi nikiretire nitarejea pale kwa au Kilifi, sasa itanifanya nini? Lakini wakijua kwamba kuna project za Kwale, Lamu, Tana River na hapa, you have already a target ambayo bana tafuta chama. Na la mwisho, habari ya kurejista, inshallah register, na isiwe ni sababu mtu hakuja na picha. Kwa sababu zenu simu siku hizi ni picha.
Tunapiga sisi.
Bwana, usahau picha, mpige picha kwa simu utakwenda.
Tunafanya wote wanapiga picha.
Isiwe ni sababu mtu aregee, manake hataregea na jua kali hili hatoka kwa ajili ya picha. Picha pale apigwe na simu mweke.
Ndio tunafanya.
Therefore inshallah mimi binafsi nimefurahi sana kwa mmekuja, niliwahi kuzungumza na nyinyi maybe 14 months back, na nimeshukuru kwamba Taufiki imetokea na Alaksali na bidii zake na wenzake kwa mmekuja Mombasa. Nasikitika tu kwa Jumamosi nitakuwa siko around, lakini I would have loved to Kuwa attend inshallah.
Lakini utaratibu utatuma watu wako, sio kama tulivyoambia.
Na wao wote watakuja.
Naam, kidogo naomba nichangie.
Hapa bismillah.
Katika ufahamu wangu, majority ya Waislamu wanajua SACCO si zao,
Tayeb.
hivi ni vitu vya watu wa bara, tena wasiokuwa Waislamu, na hilo lote limefanya hawajasikia kama hii TAQWA iko, hawasikii kwenye redio. Ikiwa Aspro tangu mimi ni mdogo na Kafinoli na Coca-Cola zatangaza tangu siku hizo mpaka leo katika idhaa zote. Kwa hivyo na nyinyi itawabidi hizi FM zetu, kuna Radio Rahma, Sauti ya Pwani, kama Radio Kaya na hizi pia kama Bahari FM, kwa sababu utakuta kuna baadhi ya benki wasiokuwa Waislamu katika hizi benki zetu za Kiislamu wana asilimia kubwa, sio ndogo, kwa vile wanaona hawapati hasara katika kuchukua vitu kwa shauri ya biashara, hakuna ile riba ya kuwafanya wao waumie. Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu, sio kwamba hizi benki zetu kama za Kiislamu ni wao ni sisi tu, hapana. Kwa hivyo mimi naona iko haja sana sana tena sana information iwe kwa watu, tena wale wadogo wadogo. Hii Equity Bank haikuinuka kwa mabilionia, imeinuka kwa watu wenye 10,000, 15,000 na 20, ndio imefika karibu Afrika nzima.
Kabisa.
Kwa hivyo hii SACCO ieleweshwe kwamba si kitu ambacho kwamba sio ni ndio vitu vyetu hasa. Kwa hivyo kuwe na taarifa muhimu za kuwafanya watu waelewe na wawe na hamu ya kujiunga na hii. Masuala mengine yetu huyo basi mwanangu nitamuuliza tukiwa nyumbani.
Jazakallah khair Sheikh Khalifa. Nadhani maoni mazuri na inshallah tumeshukuru kwanza kuja kwenu na yote alizungumza Sheikh Nur, na tunashukuru kwa kutolea kwako kwa diaspora. Kweli diaspora wako, lakini ikiwa wenyeji hapa hapa si wengi kama tunavyotarajia, diaspora itakuwaje? Na zile hofu ziko. Jana tu kwa haraka haraka, ndugu yetu mmoja ananiambia yuko zake Dubai, yuko Saudia, ana nyumba yake imekwama kwa miaka 6, tutamuokoa vipi? Kweli sasa kama kuna mradi Nairobi ama wapi kwake haimsimama, lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, tutaangalia namna gani tutamsaidia yeye, na pia tunashirikiana na developers walioko Mombasa, tunaanza kuzungumza nao, na pia tunaangalia hawa ma showrooms na makampuni ya magari kuangalia so that watu waweze kupata usahali wa kwenda kununua magari. Maanake tumekuja kuona mashowroom magari, ukifika pale mabroka wako pale, bei inapanda kwa 100,000 au kwa 50,000. Kwa hivyo ikiwa TAQWA SACCO itadili na kampuni kama hizi one to one, hiyo gharama kama hizi zitapungua, na wao pia wamelikubali jambo hilo. Kwa hivyo inshallah tutaangalia na tutafuatilia, kuna mengi ya kuzungumza, kuna mengi ya kufuatilia, na inshallah huu ndio mwanzo wa safari, na biidhnillahi taala kwa taufiki yake, kama ilivyokuwa tumefaulu kufungua ofisi na members wanakuja kujisajili na hayo mengine inshallah tutapata. Na maoni, mlango wa maoni uko wazi, tutazidi kuconsult from time to time, tukutane tuweze kuweza kupanua biashara. Manake yes, upate pesa utakwenda kununua dukani, hakuna kitu, kuna juu utanunua nini, utanunua wapi? Kwa hivyo lazima itapo iwe kuna kitengo na mikataba na collaboration na ma developers na ma sales room za magari ili tuweze kuwafaidisha member wetu. Kwa hiyo mengi inshallah nasema jazakumullah khair kwa kuja kwenu, na Mungu atabariki pakubwa, na nawakumbusha inshallah Jumamosi tutaweza kuwa pamoja pale Chandaria Hall kwa mazungumzo zaidi ya kiwango cha juu zaidi, na zile concern ambazo pengine hazikupata kujibika vizuri zitajibiwa pale biidhnillahi taala na maexpert wetu. Na kumalizia, napenda kutoa shukrani sana baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi hapo mliopo hapa na ndugu yetu alikuja kutoka Al Ihsaan. Hii ni jihad ambayo sote lazima tuishikane mkono, tuipigane kwa kuweza kuokoa mujtama na kuwa empower community yetu for development. Kama alivyosema Sheikh Khalifa, wallahi yes, hizi mabanki makubwa makubwa alianza wadogo wadogo na ndio wameweza kufika mbali, na sisi billahi taala tutafika mbali kwa manufaa ya umma inshallah.
Salim tunatoka mji mmoja wa Malindi, na kuna wakati mmoja alikuwa hataki Wataliano Malindi.
Naam.
Tulipokuwa tumemaliza kusoma, asema Wataliano wamejaa, lakini ile dua yake haikufaulu, Wataliano wameingia. Mimi kwa hakika sina zaidi, ni kuombea Mungu tu, na nafikiri jambo kubwa limefanyika ndani ya mji wetu. Nataka itoke hapa ifike Garissa na miji mingine Waislamu kama vile Gulf walivyofanya. Mimi yangu tu ni kuwapatia motisha. Mimi nitakuja benki mwenyewe kujisajili. Kwa hayo mafupi.
Usije peke yako.
Inshallah.
Inshallah. Jazakallah khair. Shukran for coming inshallah. Na tumsikie Sheikh Mustafa inshallah akipata fursa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli mengi niliyoyasikia ni mambo ya kufurahisha kwa namna maelezo yalivyotolewa, na mimi inshallah binafsi nitakuja huko kwenye ofisi niweze kujua maelezo zaidi na pia niweze kusoma zaidi nipate kujua faida yake na umuhimu wake, ndio nipate kuingiwa na hamu kuwavuta wengi. Lakini kwa kweli nimeona kuna bishara nzuri na kuna namna ambayo kwamba leo tuweza ni kama Waislamu au watu tulioko pwani tunaweza kusaidika kupitia chama hichi cha TAQWA SACCO. Inshallah Mwenyezi Mungu akifikisha mbali zaidi na awatimizie yale malengo yenu katika kusaidia watu katika jambo kama hili. Sina mengi kwa haya, nawashukuru sana kwa kunialika na inshallah tutakuwa pamoja kwa vikao vingine vingi ambavyo mmetangazia. Wa shukran lakum. Assalamu alaykum.
Rahman, na kama alivyosema al-akh Sheikh Salim kuwa tuna chama chetu cha nyumbani ambacho pia moja katika mikakati tulionao ni hii ya kuwasaidia umma in terms of financing. Mimi kuhudhuria hapa ni kupata maalumati ya hizi masala SACCO yanavyofanywa, na alhamdulillah kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa siyajui, sasa nimeyafahamu. Langu tu ningependa kuwa yale mambo ambayo umma wa Kiislamu wanahisi wamefinyika katika financial sector, pengine kwa upande wa banking, unaelewa yale mambo ambayo wao wahisi sisi hapa hatupati haki, lakini lau kwa kufuata sheria ya Kiislamu haki hii sisi tutakuwa ni wenye kuipata, basi tuwe ni wenye kuwekeza katika malengo kama haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufiki tuwe ni wenye kufaulu maadamu malengo ni mazuri, na tutakapofaulu pia tuwe na istiqama katika kule kufaulu kwetu. Sio leo katika introduction ya products kama hizi katika umma wa Kiislamu kuna vivutio, baadaye mambo yaje kubadilika. Inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufiki tuwe ni wenye kufaulu na tuwe na istiqama katika kufaulu kwetu.
Amin.
Ni haya tu, sina lingine la kuzidishia inshallah. Wabillahi tawfiq.
Kwa wazee wangu nyinyi na ndugu zangu kwa wakati wenu kuja kupata maalumati na kuja ku understand, na tuwaomba mashallah mwachukue haya mwapeleke kwa maratibu wenu kama ni msikitini, kwa marafiki zenu na familia zenu majumbani, ili iweze kufaidika katika jambo kama hili. Na unampa nafasi ya Khalifa alafu tutafunga dua na zako za mwisho inshallah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuomba sana insha Allah taala, hili jambo ni malengo yetu liwe litafaulu, na sisi tuoneshe mifano watu wetu kwa kuwafahamisha, na biidhnillahi karim insha Allah taala, kwa juhudi tukizifanya bila shaka tutafaulu.
Inshallah.
Katika huu mwaka tukimaliza, tutakuwa na watu wa kutosha kwa uwezo wake Allah, na yote tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, si kwa ajili ya lingine.
Tayeb.
Kwa shauri watu wengi wana hofu kufanya mambo hapo kwamba si katika sisi. Sasa hili ni jambo letu, maadamu ni letu na ni letu kwa Uislamu na ni letu, tutatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na inshallah tutakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu na Mungu awe radhi na sisi.
Amin.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jamilna bil afiya wassalama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama fi al hali wal mali wal ahli innaka samiu du'a.
Ya Rab, amin. Amin. Amin.
Allahumma arzuqna ilman nafi'a wa rizqan wasi'a وشفاء لكل داء.
Amin.
اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.